Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Bibi yangu ni kama mama yangu wa pili, kwa sababu bibi yangu ni mtu ambaye nimekaa naye sana sana. Bibi yangu ni mwanamke mwenye upendo. Bibi yangu ni mpishi mzuri, atupikiaga dinner special.
Okay.
Kwa hiyo nampenda sana bibi yangu sana, yani bibi yangu namkubali.
Okay, nje na familia, msanii mwingine labda?
Kwa Tanzania?
Yeah.
Wako wengi, wa kike au wa kiume?
Yote yule, anza na wa kiume kwanza.
Naanza na wa kike.
Ah, okay.
Wengi tu nawakubali. Nampenda Riyama, yeah. Nampenda Wema, nampenda Shamsa, nampenda Anti.
Yeah, nice.
Napenda wengi, yani wengi wengi wengi. Naamini wengi yani wana vipaji, ila tu pengine hawajapata direction nzuri au hatujapata story nzuri ya mtu kwamba kuonyesha kipaji chake kwamba huyu yani ni msanii mzuri. Lakini kusema kweli kwa Tanzania tuna wasanii wengi wazuri wa kujivunia kiukweli kabisa.
Yes, stories zilizopo mtaani ni kwamba wazazi wengi huwa hawapi nafasi watoto wengi hasa wenye talent kwamba waende wakaingia kwenye Bongo Movie maybe kutokana na rumors au scandal ambazo wanazipata huko mtaani, lakini kwenye mitandao pia umekuwa ukipata support sana kutoka kwa mamako. Hebu waambie wazazi ambao wanakusikiliza sasa hivi kwamba bwana, Bongo Movie sio ile kipindi kile. Bongo Movie ni ajira kama ajira zingine.
Kwanza kama mzazi, yani mimi mwenyewe kama ningekuwa sipo kwenye film industry nisingekubali kweli mtoto wangu aingie kirahisi, kwa sababu sisi wenyewe wasanii wa kike tumeiharibu tasnia.
Yeah.
Yani mionekano yetu, mitazamo, jamii inavyotutazama ni tofauti kabisa, umeelewa? Yani tumechafuka. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa mama anayejielewa kusema mwanangu nenda, mwachie tu hivi, sijui umeelewa. Kwa hiyo sisi wasanii wa kike tunatakiwa tuisafishe industry ili tuwape njia rahisi kwa mabinti kuachiliwa na wazazi wao kuingia katika tasnia. Hivyo tu.
Yes. Last interview nilifanya na Ndauka, nilimuuliza swali na ningependa na wewe nikuulize. Tunatoka kwenye teknolojia inakuwa, tunatoka kwenye 4G right now tunaenda kwenye 5G. Ukianza kufuatilia fuatilia ni kwamba ukiingia mtandaoni, ukisearch movie hata ya Bruce Lee huko miaka iliyopita, sasa hivi unaikuta na download unaangalia. Tufanyeje sasa ili watoto wetu miaka 30 mbele waje waikute movie ya Monalisa kwenye platform za maybe kwenye platform mbalimbali?
Yeah, hiyo ni kweli, siwezi kukataa. Sasa hivi nini, mitandao ni kila kitu, yani watu tumehamia huko na ni sehemu nzuri sana ya kufanya biashara kwa kazi zetu. Kwa hiyo mi naungana mkono na wewe kabisa kabisa, tunahitaji kuhamia huko na wataalamu wa hayo mambo inabidi waingie zaidi. Lakini nashukuru pia digital distributors kama MPTV and the rest tayari wameshaingia kwa ajili ya kuinvest, kuweka kazi zetu na kuziuza. Kwa hiyo tungepata wengi zaidi au tungepata makampuni yenye nguvu zaidi ili na sisi tunufaike tu, kwa sababu sio tu kuweka online afu uweke online for free bila kubenefit chochote, umeelewa? Yeah, kwa hiyo nadhani wangewekeza zaidi huko na sisi pia tufaidike, lakini pia iwe rahisi kuhifadhi kazi zetu, kwa sababu sasa hivi ukianza kuulizia filamu ya mwaka 2000 ni kazi kuipata. Hata wewe mwenyewe labda pengine VHS ishaliwa na wadudu. Yeah, kwa hiyo I hope wataalamu wananisikia na kuna nani hapo. Hapo kuna nafasi ya kula hela hapo.
Ongezeko la distributors Bongo unahisi linaenda kupanua sasa industry ya filamu?
Sidhani kama kuna distributors ambao wameongeza.
Na BDF walikuwepo, BDF kama unafuatilia.
Yeah, BDF kwa nini wanafanya distribution? Wameanza kufanya distribution. Mi najua walifanya ile kongamano, sijui ni seminar, sijui nini.
Yeah.
Yeah, lakini tunahitaji kweli distributors wengi zaidi, au hata kama ni wachache, lakini ambao watainvest kweli kwenye filamu na si kuja kuwanyonya wasanii na kazi zao.
Yes. Yeah, neno moja kwa Tanzania.
Nawapenda sana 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 sana, na nawaomba tafadhali mnipigie kura jamani kwenye tuzo za sinema zetu, zimebaki muda mchache sana.
Okay.
Ehe, tuchukue hii tuzo jamani, kwani vipi?
Kwani vipi?
Kwani vipi jamani, mpige.
Ili mtu apige kula na tuweze kuirudisha nyumbani kwetu, tufurahie pamoja na Sonia kwa tujumlishe hapo kufaulu kwa Sonia, kupata zawadi Banat World, kuchukua tuzo, kwenda kucheki tamthilia gani inaingiza Sultan. Tunafanyeje?
Bwana, hivi tunasema BF, yani best female, BF 440 ndio namba yangu. Unaweka nyota afu unaweka namba 9. Yani BF 440 nyota 9. Basi yani unatuma kwenye message. Si mtu ya kawaida, hata zile message za bando. Yani usiofu kwamba oh sijui sina hela. Yani kama una bando yako ile message 100 sijui ngapi, hizo hizo zikungute tu. Wewe andika BF 440 nyota 9. Afu unatuma kwenda kwenye namba mwenzangu. Nimesahau ile namba jamani.
Okay, pitia kwenye IG page ya Monalisa utakutana na hiyo namba. Sonia, umepiga kula?
Kila siku.
Seriously?
Yani nahisi nyingine zinahisi zinaharibika maana zinakuwa nyingi.
Like seriously? Nyingi sana. Bwana, mimi naitwa Bonage David. Hii ni The Minutes TV, nilikuwa na Monalisa lakini pia nilikuwa na Sonia. Tuko Banat World right now. Magomeni straight up. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.